Hujambo mwalimu?
Sijambo ndugu, hujambo wewe?
Sijambo, ila nina jambo.
Hata mimi ni mzima kama ngarangi ya mvule.
Anashukuru Mungu.
Ndio, hata mimi nashukuru pia.
Ni siku nyingi kabla tuwasiliane nawe papa hapa tu kwenye idhaa hii ya Wimwaro FM, eh? Lakini Mungu ni mwema, ametukutanisha tena.
Kweli hayawi hayawi huwa tumekutana siku ya leo.
Imekuwaje siku nyingi bwana?
Mimi tangu nilipokuwa katika shule ya msingi ya Kiambere,
Naam.
ukaja uhamisho, sasa hivi sasa niko katika mandhari ya jimbo letu la Kirinyaga.
Naam.
Ya, katika shule mojawapo inayojulikana kama Mukou.
Mukou.
Mukou, shule ya msingi ya Mukou, huko ndiko ninapokipenyeza Kiswahili na pia kuwafunza wanafunzi.
Bila shaka.
Pia kama mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Oh, kwa hivyo pia umechupishwa daraja.
Hali ikapanda kidogo, lakini tunashukuru ni majaliwa.
Lakini wajua unapochupishwa daraja, vile vile daraja likichupishwa linaingia na ngoje bana.
Usiseme kitu, usiseme kitu.
Sisemi kitu, kipato kinakuwa kikubwa kiasi.
Tunashukuru Mungu, ni majaliwa.
Aya, lakini siri za moyoni hizo ambazo kinywa kidogo kidogo hakina adabu kinatoa toa tu.
Kumbuka kilicho moyoni mdomo huiba wakati mwingine.
Bila shaka, eh?
Ndio ndugu.
Haya, nimekutafuta asubuhi hii tuwasiliane nawe kuhusu mambo ambayo ni muhimu zaidi ya mwanafunzi kuzingatia, hususan wale walio kwenye shule ya msingi na wanakumbana na utahiniwa hususan katika mitihani tofauti tofauti. Kuna sehemu tatu ambazo ningependa upambanue kwa kina, Bwana Apollo Munyi.
Katika Kiswahili ambacho ni muhimu kama masomo mengine, mtahiniwa anapojiandaa hususan katika karatasi ya Kiswahili, kuna sehemu mbili muhimu.
Naam.
Ile ya kwanza ni ya lugha na tena ile nyingine ya insha.
Naam.
Tunapoangalia ile karatasi ya kwanza ambayo huwa ndio wanafanya ikiwa ya kwanza, ile ya lugha ina sehemu ya kwanza ambayo wanafunzi huhitajika kuziba mianya, sehemu ambayo inaitwa kiasho.
Naam. Naam. Naam.
Wengine wenzangu walimu wa lugha huita sehemu ya kujaliza.
Naam.
Sehemu ile utaini mambo mbalimbali, inataini ngeli za Kiswahili, upatanisho wa kisarufi kulingana na ngeli.
Naam.
Aidha utaini nyakati mbalimbali, kuna wakati uliopo, wakati uliopita. Lazima mwanafunzi kabla ya kuanza kujibu sehemu ile ajiulize kifungu chenyewe kiliandikwa katika wakati upi.
Naam. Naam.
Ni wakati wa sasa anapoketia mtihani ambao huwakilishwa kwa kiambishi na, ama ni wakati uliopita ambao huwakilishwa kwa kiambishi li, na endapo ni wakati wa mazoea huwa ni wakati wa huu, ile ya mazoea.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anapoyateua majibu yake atakuwa akihakikisha kwamba amezingatia nyakati.
Naam. Naam.
Aidha mwanafunzi pia huangalia msamiati. Wakati mwingine wanataka kujua kama umebobea katika matumizi na uteuzi wa msamiati.
Naam.
Kuna ule unaotumika jikoni, wengine unatumika katika kwa wale wanaounda vyombo mbalimbali kama fanicha
Naam.
na mengine mengi. Kwa hivyo ni kitengo ambacho huwa kinashirikisha sehemu nyingi za lugha.
Naam.
Na pia mtahiniwa huhitajika kuonyesha pia ustadi wake katika maendelezo ya Kiswahili.
Naam.
Kumbuka maneno ya Kiswahili yana jinsi yanavyoendelezwa. Kwa hivyo endapo mwanafunzi ataandika maneno mengine vibaya, basi itakuwa ni mushkili pale.
Naam.
Kwa hivyo kitengo hicho kinahitajika mwanafunzi awe makini katika ngeli, nyakati, msamiati, maendelezo ya maneno mbalimbali na pengine baadhi ya mambo mengi ambayo pia hushirikishwa pale.
Naam.
Kwa hivyo nikisema sehemu hiyo huwa na alama 15.
Naam.
Ambazo mwanafunzi ambaye huwa makini kujizolea huwa si kizungumkuti kwake.
Naam. Naam.
Alafu kuna ile sehemu nyingine ya matumizi ya lugha, swali la 16 hadi 30.
Kabla hujatua kwenye sehemu hiyo,
Ndio.
Bwana Apollo, kuna wakati mwingine unapata mtahini anakutaka wewe kama mtahiniwa upeane jibu ambalo ni mwafaka zaidi katika sehemu hiyo ya kujaza pengo,
Ndio.
Nini hicho kinahitajika zaidi ili umanye hili neno linalofaa zaidi ni lipi, maadamu ni kama yote yanafaa pale bana?
Ni kweli, kwa vile kwa mfano unaweza kuwa, kwa mfano, wacha nipatiane mfano wa kuna pengo ambalo kila mzazi anavaa pengo mtoto wake, kumpa pengo mtoto wake.
Naam. Naam. Naam.
Pengine inaweza, mwingine anaweza kukidhi okay, hebu tuseme kwa mfano umeambiwa kwamba kila mzazi anavaa dash ya mtoto wake. Kuna ile apeane malezi, akidhi mahitaji yake.
Naam.
Kwa hivyo endapo umekuwa ukifanya mazoezi makubwa katika sehemu hii, kwa vile wanasema mazoea na tabu, endapo umezoea utaweza kujua kwamba neno kukidhi lina uzito zaidi kuliko kupa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiteua kukupa, wewe utakuwa unateua lile ya kawaida ambalo halibebi uzito.
Naam.
Vile vile katika maendelezo kuna maneno mengine ambayo wakanganya wanafunzi.
Naam.
Kama sasa maneno kama wengine unasikia anasema kuna masuala mbalimbali yamekuwa yakiibuka, lakini neno lile ni masuala.
Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo sasa ule uteuzi wa maendelezo, kuteua msamiati unaofaa, wanafunzi wengine hujipata wakiwa na changamoto, wanachanganyikiwa, na wengine hata hutoka sehemu hiyo wakidhani wamepeana jibu linalofaa, lakini katika mtihani wanapata kwamba waliambulia patupu.
Naam. Naam. Naam.
Ya, kwa hivyo ni sehemu ambayo inahitaji mwanafunzi awe amebobea katika aidha katika ngeli zetu za Kiswahili.
Naam.
Baadhi ya maneno tunayotumia katika hali ya kawaida wengine hawajui kwamba wanachanganya katika ngeli. Kwa mfano unasikia mtu akisema pua langu linauma, wakidhani kwamba pua ni ngeli ya lia.
Naam. Lia. Ilhali
Hapo ni kana kwamba wanadhani wingi wa pua ni mapua.
ni mapua na ngeli ni easy.
Na
Naam.
Kwa hivyo neno hilo pua liko katika ngeli ya hizi. Kwa hivyo ni pua yangu.
Naam.
Na watu wamezoea wengi, utasikia wanasema pua langu. Kwa hivyo pia ngeli za Kiswahili pale zinatainiwa, wanafunzi lazima wazitambue ngeli zile.
Na Bwana Apollo, na kwenye sehemu hii
Ndio? Yeah.
huenda mwanafunzi huathirika pakubwa na lafudhi, maadamu wakati mwingine unapata wale wengi ambao kidogo kidogo wana tatizo la lafudhi. Kwenye kujaza lile pengo kuna tashwishi.
Katika sehemu mbalimbali za nchi yetu matamshi huwa yanajikita kulingana na jinsi walivyolelewa.
Naam.
Nilipokuwa mwalimu katika shule mojawapo katika mkoa wetu wa Nyeri, katika jimbo letu la Nyeri, shule mojawapo inayoitwa Brookfield.
Naam.
Pale wanafunzi wanapotaka kusema chakula, utasikia wanasema shakula.
Naam. Shakura.
Kwa hivyo kila sehemu ina mahitaji yake.
Naam.
Kwingine utapata kama ukienda katika mandhari ya Kitui, wengine badala ya kusema gari watasema ngali.
Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo matatizo haya yanapatikana kila sehemu. Kila sehemu ina shida zake katika lugha.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wanaathirika, lakini kwa kukumbuka papo kwa hapo kamba ukata jiwe, wale walimu wanapoandaa watahiniwa hawa wanafanya mazoezi kila leo.
Naam.
Wakiendelea kufanya hivyo utapata kwamba wamepata makali kuwili, na mtihani ujapo huwa si lolote, si chochote kwa wanafunzi hao watahiniwa walioandaliwa vyema.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo nasisitiza walimu katika kitengo hiki wahakikishe kwamba kila uchao wanafunzi wanakipitia kisehemu hiki cha kujaliza, wanawakosoa, kwani wakifanya hivyo watakuwa wamepata makali yatakayowezesha kukabiliana na mtihani wa kitaifa.
Naam. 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 Asante sana Bwana Apollo. Wasema husema akikaanga tu chini ya gae.
Ndio.
Hivi tu uzame kwenye sehemu ya pili, tujue siri nayo iwapi kwenye sehemu hii ya lugha.
Kama wanavyosema wahenga na wale wengine wamebobea katika lugha, lugha ni bahari usiyoweza kuimaliza.
Naam.
Hata ukashinda hapa kutwa nzima utapata kwamba hujafika mwisho wa lugha.
Naam. Naam.
Sehemu hii ya matumizi ya lugha ni pana zaidi, kwa vile ndio sasa inataini yale yote mtahiniwa amefunzwa na mwalimu wake.
Aha. Naam.
Pale utapata wanataini nyakati,
Naam.
wanataini ya kisami, vichembe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiki ndicho sasa kitengo ambacho sasa kwake kimebeba takriban yale yote mwanafunzi mtahiniwa amefunzwa, na pia ni alama 15.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtahiniwa lazima awe amewatambua hata wafanyikazi.
Naam.
Kwa hivyo akifika shuleni anajua pale tuna mwalimu mkuu.
Bila shaka.
Akienda kule katika mandhari ya pwani ambapo tuna meli na anajua pale kuna yule ambaye huwa kazi yake ni kuiendesha meli, atajua huyo anaitwaje.
Naam. Naam.
Kuna hawa ambao pia ni gwiji wa kuliendesha gari moshi, yule si ni kandawala.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo kila sehemu ina msamiati wake. Wanatahiniwa watu na kazi zao.
Naam.
Msamiati wa mahakamani, wajue kule kuna kiongozi wa mashtaka, wajue kuna jaji ambaye pia hakimu ambaye anafanya kazi ya kutoa uamuzi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kila mahali, katika kila sehemu wajue msamiati huo wa watu mbalimbali wanaofanya kazi mbalimbali.
Naam.
Vile vile hapa pia hawajaachwa nyuma katika kutaini ngeli za Kiswahili.
Naam.
Chambilecho waandishi wengine kwamba asiyejua ngeli basi hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili.
Kwa hivyo sasa endapo mtahiniwa atakuwa akikabiliana na kitengo hiki huku kwake ngeli ni kizungumkuti, basi atakuwa anatafuta mizizi ya mawe
Naam. Naam.
ambayo ni adimu kupatikana.
Bila shaka.
Kwa hivyo sehemu hii ndiyo imebeba yale mengi ambayo mtahiniwa anafaa kuwa ameyapitia, apitia, ajue kuna nyakati mbalimbali pia.
Naam.
Wakati mwingine wanaambiwa andika wingi wa sentensi, na tena sehemu hii ya wingi wa sentensi imewakanganya wanafunzi.
Naam. Naam.
Anapewa sentensi, nilipokuwa njiani nilipatana na afisa wa polisi.
Naam.
Wengine watasema nilipatana na afisa akiwa mmoja, wakiwa wengi ni maafisa. Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno yanabadilika katika wingi, seremala ni maseremala, na haya ndiyo wanamulika sana wale watahiniwa
Naam. Kweli? Kweli.
ili waweze kupita mtihani.
Naam.
Kwa hivyo mtahini naye huwa amejiandaa vizuri asilete swali ambalo ni mboga zaidi. Kwa hivyo watahiniwa wajue kule mitego ilikotegwa kwa lengo na kusudi la kuitegua.
Naam. Naam.
Vile vile kama nilivyosema watataini nyakati. Utauliza ni sentensi ipi iliyo katika wakati mtimilivu.
Naam.
Huo ni wakati uliopita, si kitambo.
Naam.
Kwa hivyo sehemu hiyo pia wanafunzi wamefunzwa na mwalimu wao kwamba watakapopatana na kiambishi me, wajue hilo limetekelezwa tu, si muda mrefu uliopita.
Naam. Ni kitu kilichotimilika.
Mwalimu wetu ameenda sokoni, waona si kitambo.
Naam. Sio kitambo, kimetimika yani.
Lakini nao katika mtihani wameletewa majibu katika mtihani, kile kiambishi me wanakitafuta wanapata hakipo.
Naam. Naam.
Watahini huwa wanalileta lile swali, wanapachika ukanushi wake, wapata kwamba wamepewa majibu A, mwalimu anaenda sokoni, mwalimu alienda sokoni, mwalimu ataenda sokoni, halafu mwalimu hajaenda sokoni.
Naam. Naam. Naam.
Waona sasa, endapo mtahiniwa atakuwa amefunzwa tu kwamba ni mee na kutojua kwamba kukanusha kwake ni haja.
Kweli. Naam.
Sasa unaona pale atakuwa amelifeli swali lile.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima waandaliwe katika sehemu hii kwa makini, na mwalimu awajuze yote, kwani usilolijua ni usiku wa giza.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo sehemu hii ya matumizi ya lugha ni sehemu ambayo kidogo huwa ni pana kuliko sehemu zile nyingine zote.
Naam.
Utahitajika kujua kisami,
Naam.
kama ni 3 kwa 5 wajua ni humusi 3.
Naam.
Kama ni 3 kwa 8 wajua hizo ni dhumuni 3.
Naam.
Kwa hivyo wanataini kila kitu. Pia sehemu mbalimbali za nambari utapata kwamba 10, wengine wanadhani 5. Unaposema hamsa mtu atakwambia hiyo ni 50.
Naam.
Bila kujua hiyo hamsa ni 5.
Bila shaka.
Kwa hivyo wakati mwingine tunalodhani ndilo silo.
Bwana Apollo, kwenye sehemu hii ya lugha, huenda ikawa matumizi ya lugha sobesobe, Kiswahili ambacho kimevunjwa ni kitu
Ndio ndugu. Lugha uchwara uchwara, tuite lugha uchwara uchwara.
Uchwara uchwara yaweza kuwa ni kiamba jengo kimoja ambacho kinasababisha mwanafunzi kutojaza sehemu hii vyema, sababu kama hakitawali Kiswahili basi ina maana hayupo.
Ni kweli, ni kweli. Kwa vile wanasema kwamba achezeaye mavi hayaachi kumnuka.
Ndivyo hivyo.
Pia anayechezea matope daima huwa anarukiwa na yale matope.
Bila shaka.
Kwa hivyo tunapoichezea chezea lugha kwa matumizi uchwara uchwara ya lugha ambayo ni mseto Kiingereza Kiswahili ambayo wanaita sheng, huwa pale itadhihirika wazi wazi katika uandishi, hata katika mitihani hii yetu.
Naam. Naam.
Unaona lugha wanazotumia, lugha hizi wakidhani kwamba ni Kiswahili, si Kiswahili. Sisi tunaendanga.
Ndivyo hivyo.
Analitafuta katika majibu halipati, na hilo ndilo alilozoea.
Halipo. Halipo.
Na chabilecho mazoea yana tabu.
Bila shaka.
Kwa hivyo ninawahimiza wanafunzi na wale watahiniwa wanaoketia mtihani wajizoeshe kutumia lugha ambayo ni lugha mufti ya Kiswahili, ili kwamba waweze kubobea katika lugha ile, kwani wakifanya hivyo mitihani itakuwa si chochote, si lolote katika mtihani wa kitaifa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa pawe na matumizi ya lugha, lazima matumizi tu wakati wanapokuwa darasani, hata katika maongezi yao, ili waweze kukuza zile standi zetu za lugha.
Bila shaka.
Tunajua kuna kuandika, kuna kusikiliza na kuzungumza. Kwa hivyo endapo uzungumzi lugha inayohitajika, basi itakuwa unaipaka tope ile sehemu.
Naam.
Kwa hivyo ndugu, hapa ninawaomba walimu wajaribu kuwahimiza wanafunzi kwa vyovyote wakitumie Kiswahili ambacho ni chema, Kiswahili ambacho kinasifika, ili kwamba waweze kubobea katika kitengo hiki.
Naam. Maadamu pia walimu wenyewe wanakivuruga vuruga na kukivunja.
Hata wao kumbuka kwamba wanafunzi wale wanaiga, kwani bendera hufuata upepo,
Naam. Ufuata upepo bila shaka.
nao upepo huo si ni walimu hao?
Ndio, ndivyo hivyo.
Kwa hivyo walimu wasipokitumia Kiswahili hiki vyema, changilecho kwamba endapo pia yule daktari ni mwele, hata wawele nao si watakufa, kwani matibabu atayatoa wapi?
Naam. Naam. Bila shaka Kiswahili kitamu, lugha ni tamu.
Lugha ni tamu ndugu.
Bwana Apollo, wahenga ndio walisema auguaye huangaliwa, na vile vile unapovua nguo sharti huchutame.
Ndio ndugu.
Ndivyo hivyo.
Nasikia kwamba pia wewe katika lugha unabobea pia.
Ndivyo hivyo. Na tuzame kwenye sehemu ya tatu ambayo ina ufahamu. Kumbuka kuna ufahamu wa kwanza, kuna ufahamu wa pili.
Na ufahamu.
Hivi ufahamu wa kwanza nini hicho ambacho kinatahiniwa mno? Sababu hapa pengine mwanafunzi haelewi ufahamu wa kwanza, kwa nini utofauti na ule wa pili?
Ningetaka kwanza kusema kwamba katika sehemu hii ya ufahamu, mwanafunzi yeyote aliye makini anaweza kuzitoa alama zote, kwa vile ni kusoma na kufahamu.
Naam. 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 Naam.
Endapo majibu yote yamejikita katika kifungu kile, basi mwanafunzi hana budi kulipasi ile sehemu yetu ya ufahamu, kwani endapo majibu yapo pale ni jukumu lake tu kuyatafuta yako yamejificha wapi.
Naam. Naam.
Ufahamu wa kwanza katika mitihani wakati mwingine unakuwa ni ule wa maswala ibuka, mambo ambayo yanatukia katika nchi yetu.
Naam. Naam.
Waweza kuwa unalenga matumizi ya mihadarati, yaweza kuwa ni ufisadi na mengine mengi.
Naam. Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo katika sehemu ile utapata kwamba jinsi ufahamu ulivyoandikwa ndivyo majibu yake huwa yamejipanga.
Naam.
Utapata kwamba katika kifungu cha kwanza pengine kimetoka swali moja la lile la 31.
Naam.
Kwa hivyo haya ya kwanza unapata ina swali hilo, ingawa wakati mwingine wanayachanganya, lakini majibu ya mengi katika ufahamu ule huwa yako pale pale.
Naam.
isipokuwa lile la kuteua kichwa.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi yeyote aliye makini, tunapowafunza tunawashauri kwamba endapo umeulizwa swali la 31 ukapata kwamba jibu lake liko katika aya ya kwanza, piga kistari pale jibu lilipo, kisha uandike ni swali la 31.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kufanya hivyo utakuwa unapiga njeki ile hali yako ya kuteua jibu mwafaka.
Naam.
Kwa hivyo maswali yanapatikana pale ndani katika kifungu, na utapata pale wanafunzi wanatainiwa jinsi ya kusoma na kukielewa kile kifungu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi ambaye ana uzembe na ugoigoi wanaolaza damu, ai, sehemu hii kwao ni kizungumkuti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inahitaji mwanafunzi mwenye makini ambaye hachoki kuendelea kusoma.
Naam. Naam.
Ndiposa tunaomba kwamba katika shule wazoeshe wanafunzi kutumia hivi vitabu vyetu vya riwaya, ili wao wamezoea wakipata kifungu hata kirefu kusoma si chochote si lolote.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa wanahitajika wasome, waone jinsi mambo yanavyoendelea, ukimwi umefanya jambo fulani. Kwa hivyo kule watapata maswali mengine ambayo yatatoka mara moja katika kifungu, lakini kuna mengine yanayohitaji kufikiriwa.
Bila shaka. Naam.
Wanapoulizwa ni lipi jingine ambalo husababishwa na ukimwi, wanaposikia hilo neno jingine ni kuambia kwamba si lile lililotajwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa ndipo wanafunzi wanapofanya mazoezi zaidi na pia wanapopigwa njeki na mwalimu wao, ufahamu utakuwa kwao ni mboga tu.
Naam. Naam.
Ufahamu wa pili nao huwa sana sana unakuwa ni kama hadithi yaliyopita.
Naam.
Kwa hivyo hapa ndipo tunapata ile hadithi wanayoipenda wanafunzi.
Bila shaka.
Lakini mara kwa mara sehemu hii hata hiki kifungu ndicho wao uferi zaidi hata kuliko kile cha kwanza.
Naam.
Kwa vile wakati mwingine kinaonekana kwamba kinavutia, lakini maswali yake nayo huwa yamevichwa, yamevichamana.
Yamefichwa. Ndivyo hivyo.
Mwanafunzi anayatafuta lakini anaambulia patupu.
Ndivyo hivyo.
Udhaniro ndilo silo. Kwa hivyo pale mwanafunzi pia anahitajika kusoma, anapoulizwa swali ajaribu kuchunguza kwa makini jibu mwafaka ni lipi, kwa vile majibu mengi huwa yanakaribiana.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna maneno ambayo hutumika katika ufahamu, nasikia ni lipi ambalo si. Ona sasa, wanafunzi wengi ambao hawasomi hadi mwisho hadi tamati, wanasoma ni lipi ambalo dash na ukimwi, hawakuona si.
Si. Naam. Naam.
Kwa hivyo watakimbilia tu lile lililopeanwa ambalo alilipata katika ufahamu.
Bila shaka.
Kwa hivyo hapa wanafunzi wengi hawafeli kwa kutojua, ni bali kwa kutomakinika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa tunahitaji kuwa makini zaidi. Kwa hivyo ufahamu wa kwanza, maswala ibuka. Wa pili unapata inaweza kuwa ni riwaya fulani, ni hadithi fulani, inaweza hata kuwa inamlenga mnyama kama vile simba. Siku moja simba akafanya jambo fulani.
Naam.
Juma alikuwa mtoto mzuri, alizaliwa katika familia fulani, alilelewa kwa tunu na tamasha, waona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vifungu ambavyo huwa vinaleta hadithi za kufurahisha, lakini pia unapata kwamba pale ndipo hata wengine wanaveri zaidi kuliko lile la kwanza.
Naam. Bila shaka Bwana Apollo,
Ndiyo ndugu,
naona muda unatupa kisogo,
karibu kutupa kogo eh?
na nitasema tu hisani haiozi, na ndio maana nimekutafuta siku nyingine, na vile vile tukipata nafasi nyingine, tukinafasika tutaungana pia juma lijalo Jumamosi.
Na
Lakini si walisema jina jema hung'aa kizani,
Na atafutaye achoki na akichoka kesha pata ndugu.
kesha pata. Bendera ifuate upepo, lakini upepo pia utatupa namna na mbinu ambayo tutaifuata.
Mimi pia natoa kongole kwenu kwa kuendelea pia kuwapiga njeki watahiniwa na pia kuwatakia kila la heri watahiniwa wetu mwaka huu, mwaka ujao watakapoketia mtihani wa kitaifa, na kuwaondolea kila la shari.
Naam. Naam.
Nao walimu wanaojaribu kukipenyeza Kiswahili kwao waendelee kufanya hivyo, kwani papo kwa hapo kamba ukata njiwe na chambo chamboni tutafaulu katika jukumu hili tulilopewa na serikali na pia na Mungu.
Naam. Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo nawatakieni nyote heri na fanaka katika aushi yenu.
Asante Bwana Munyi, na tukiagana wasia usia wangu, Utakuwa jino la pembe, si dawa ya pengo. Siku njema.
Si dawa ya pengo.
Aya. Muthikiria mutambo uri wa Mwaro FM metagwa arutwo makirorua na njira ya mwanya ucio etagwa Bwana Apollo Munyi. Nitukuthii na mbere gwatanira na arimũ ngũrani ngũrani vamwe nake niguo tumenyerere ciana cietu itegũkariganĩrwo nĩ lugha ĩrĩa irathoma cukuru. We.